Na nyimbo na The Game, na nyimbo na Swahili, na nyimbo na Alicia Keys, na nyimbo nyingi.
Crazy like that.
Sijaweka nyimbo hata moja katika EP kwa sababu tunataka tuziache kwa sababu ya album.
Mm-hmm. Oh.
Rayvanny, mimi na Rayvanny tumefanya nyimbo nyingi sana. Na nyimbo zetu zote zimefanikiwa kwa ukubwa sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa mkifanya nyimbo mara kwa mara mara kwa mara watu watachoka. So chemistry yetu tumeilinda, tumeitunza, tumekutana nayo katika album. Mimi na Zuchu hatujafanya nyimbo nyingi sana, tumefanya nyimbo mbili tu. Mimi na Mbosso hatujafanya nyimbo nyingi sana. Pia nikaona okay, na juzi nimetoka kufanya nyimbo na Lava Lava juzi tu hapo.
Mm-hmm.
So nikaona acha niwaipate Mbosso na Zuchu at least huku Tanzania niwe covered, kama sio kama ni wakataa kufanya nyimbo ya Kibongo Flava, kuna nyimbo ya Kibongo Flava. Na zilikuwa mwanzo hazipo hizo nyimbo. Kwa mfano kama nyimbo ya Oka mimi na Mbosso nafikiri ndio ilikuwa nyimbo ya mwisho kurekodiwa.
Okay.
Baada ya Oka nafikiri imeanza Zuchu afikaja Oka na Mbosso.
Mm-hmm.
Yaani zilikuwa hazipo katika EP. Tukasema to add to at least kuko na ladha Bongo Flava. Mwanzo kwa tunaweka mipinduko tu.
Mm-hmm.
Sio kwa makini na Rayvanny ni Wasafi. Rayvanny yupo Paris. Yupo Paris kule anakuwa na perform na Maluma.
Mm-hmm.
Na sasa hivi kabaki kule ana shoot video yake na Metro Games.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua lazima tufike time tukue.
Mm.
Tukue, haiwezekani kuwa kuna mpango wa kufanya kitu kikubwa Paris. Tukasema tumrudishe Rayvanny aje huku Tanzania, akaacha kufanya kazi Paris au kufanya kitu ambacho kitaheshimisha lebo, kitaheshimisha Tanzania just kwa sababu kaja kwenye EP.
Mm.
It does not make sense. Yaani ni kama uselfish na hutaki sasa watu wakue. So Rayvanny yupo kule kwa sababu ya kushoot ngoma yake na Metro Games na nilimshauri kwamba tuongeze na ngoma nyingine pia kwa sababu watu ni wakubwa sana.
Mm-hmm.
Mm.
Yes, na mikakati mingine. Kwa mfano alitakiwa kwenda Miami kwa sababu ya performance yeye na Maluma pia.
Mm.
Oh.
So hapa katikati tumekuwa tunatafuta njia tofauti tofauti, na yeye pia nimpongeza, amekuwa kwa front sana kwenye kuhakikisha anagusa engo mbalimbali za kuhakikisha tunayataki dunia. Hatuwezi kusema tu niende mimi peke yangu, sitoweza. Lazima niende na watu ambao wanajua kabisa ataenda huyu, ataenda huyu, mwisho wa siku zikija huko heshima inakuja kubwa.
Mm-hmm.
Mm.
Kuna siku utaona mimi sijafanya kitu, utaona kafanya Rayvanny. Cha kidunia ujue.
Mm.
Sasa sisi tunatafuta matokeo ya kidunia, matokeo ya Kiafrika tushafanya sawa.
Mm. Oh yeah.
Tunataka tuende mbali zaidi kwa sababu tukiangalia wenzetu wa Nigeria, South Africa sasa hivi washaanza kuingia duniani sana.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Sisi sasa hivi mwaka huu lazima tuhakikishe tunaingia.
Oh yeah.
So kuhusiana na Wasafi Bet, Wasafi Label au taasisi ya Wasafi iko na kampuni mbalimbali tofauti tofauti.
Mm-hmm.
Lakini msingi mkubwa wa hii community yote kukutana ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza riziki katika engo tofauti tofauti.
Mhm.
Ikiwa kama kwa sisi tulikuwepo katika Wasafi Bet, tunaweza kuipush Wasafi Bet, kwa nini tusichukue dili nyingine ya beti nyingine?
Mm.
Sio, unaelewa kwa makini, kwa sababu haikuja sio bure pale.
Mm-hmm.
Mm.
Mm.
Mamilioni ya hela yamelipwa.
It's a lot of money.
Kwa hiyo kama tunaweza kuvuta Wasafi Bet kule, kwa nini tusivute?
Kweli.
Si tunavuta.
Two in one hiyo.
Ukinifuata leo na dalo nataka umchukue Mbosso katika beti yote, mimi njoo nakupa.
No doubt.
Ukitaka nikupe Zuchu nakupa.
No doubt.
Kwa sababu ilivyo, sisi tunaangalia kwanza, je, tumejitosheleza kwenye hiki? Kama hatujakitosheleza, wewe mwenyewe kwanza angesema bwana, nafikiri tubaki kwanza kwenye hii. Lakini Wasafi Bet imetoka imebasti kweli kweli.
Mm.
Imechanika kila mimi ukiangalia namba zina ni wazimu bro. Na namba ambazo mimi si kuzitegemea katika maisha yangu. Sasa mimi na dashboard kia nikiangalia na kumbe ndio inakuaga hivi.
Mm.
Kwa siku anajua. Kwa mwanzo naambia tu hiyo biashara inaenda kuifanya kubwa sana, kwa naona kama watu wanaongeaga. I didn't know.
Mm.
So kitu kimefanikiwa. Kuna mlango mwingine wa kutengeneza riziki, hatuwezi kufungana. Tunachukua hela ya huku. Tunaangalia upande mwingine kuna mtu mwingine anataka kitu gani? Kwa mfano kama sasa hivi siwezi kutangaza, lakini Zuu anakuwa ni balozi wa kampuni fulani hivi ya simu
Mm-hmm.
Mm.
ambayo sio kampuni natangaza mimi.
Mm-hmm.
Kwa ina maana sio kwa sababu mimi labda ni Pepsi, Mbosso akashindwa kwenda kampuni nyingine ya soda.
Mm-hmm.
Sio kwa sababu mimi natangaza Itel, Mbosso ana deal nyingine ya simu ujue.
Mm-hmm.
Mm.
Yaani lengo sisi ni kuhakikisha kwamba hii community watoto wa kimaskini ambao wamekusanyika, tunataka tupige hela kweli kweli mpaka watu wachanganyikiwe.
Oh yeah.
Yes.
Story pia zimekuwepo kama vile Rayvanny anatakiwa atoe 1 billion ili kuweza kudrop kuwakatisha mkataba wake WCB label. Hizi ni story kubwa ambazo zipo kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii, kwa zinaonekana kwa kesi iliyopita nyuma, msanii akiwepo WCB na jina kama alilipata pale itabidi alipie zile right. Same case ambavyo imekuwa kwa Rayvanny, mwanzo alikuja kama Raymond, Rayvanny akaipata ndani ya WCB, lakini inadaiwa 1 billion aweze kudrop contract yake.
Hamna hizo issue za Rayvanny nafikiri hamna kitu kama hicho. Na ikifikia hivyo haiwezi kuwa na tatizo kwa sababu ilivyo. Kwa mimi ndamsifu kitu kimoja Rayvanny.
Mm. Mm.
Rayvanny unajua sio mwehu, sio mjinga wa fame. Sio mjinga wa kuambia maneno. Sababu maneno unajua unapokuwa safi unaambiwa maneno mengi sana.
Mm.
Kwa Sababu Wasafi ukiingia pale, sisi tuna mikakati ambayo tunahakikisha wewe, kwa sababu lengo lilivyo lazima msanii akue.
Mhm.
Lazima msanii awe mkubwa. Kwa sisi tuna mikakati ambayo lazima tunajua lazima utakuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa ukubwa aliofikia Rayvanny angekuwa mwehu tangia mwanzo. Kwanza Rayvanny unaweza kumuona kama lakini Rayvanny ana discipline sana. Namwambiaga hata wasanii pale naambiaga Rayvanny ana kama unaweza kumuona na ukichavani ile Ray ana discipline sana.
Oh yeah.
Kwa sababu ingekuwa wasanii wa kuweza kunivunjia heshima basi Ray angekuwa kwanza angekuwa shanivunjia sana. Ray ana BT mimi sina ujue. Shida kwa makini kwa angekuwa ni mwehu angeweza kuwa mwehu kabla yangu mimi. Ray ana collab na Maluma mimi sina. Na perform sasa hivi Ray kila siku anazidi kwenda crowd yake inazidi kuongezeka kwa wazungu unajua.
Mhm. Mhm.
Sehemu zingine ambazo mimi sijafika.
Mhm.
Kwa Ray ana discipline kubwa sana. Na ikifikia hatua ambayo anataka kuona kama vile kataka kuanzisha lebo.
Mhm.
Angekuwa mwehu mwingine pengine anataka kuanzisha lebo, labda angetaka kugombana Wasafi kuanzisha lebo.
Mhm.
Alitumia akili proper, wakaongea na timu, wakakubaliana, wakaanzisha record label, na anafanya vizuri, msanii wake anafanya vizuri na ngoma yake na Mbosso inapendwa kuliko kweli.
Yeah.
Shaka kwa makini. So nafikiri mtu ambaye ana akili si kwa sababu amesoma na uko shuleni alikuwa genius, ana akili nzuri kwenye kupanga mikakati yake. Hata siku ukisikia Rayvanny anatoka Wasafi, siamini kama anaweza kutoka kiwendawazimu.
Oh yeah.
Haiwezi. As I'm talking to you right now, mimi niko kabla sijaja hapa, kuna kitu nilikuwa natakiwa nikiidhinishe kwa sababu kuna kitu nakifanya kule Paris.
Mm. Mm.
Ana mikakati mikubwa. Sasa tuweze kusema, na kwa bahati mbaya kila event inapotokea Ray yupo nchini yule. Na yupo katika kitu ambacho cha kuleta sifa na heshima nchini Tanzania.
Mm. Mhm.
Huwezi kumrudisha uli huku. Yaani kama ni utawala fulani wa kiani ni utawala. Sasa unakosa uongozi. Mimi kiongozi nataka ufanikiwe.
Mhm.
Nataka ulete heshima.
Oh yeah. Aye.
Sasa sana kurudisha usifanye show na Maluma labda Miami au Dubai. Kama alikuwa hapa, alikuwa kuna moja huko Dubai.
Dubai Expo.
Tuache show Dubai uje tuingie Mlimani City na makoti yetu. Sasa ndo nini?
Mm.
That doesn't make sense.
Oh yeah.
Yeah.
Speaking about that, kumekuwa kuna hizo story. Okay, umezungumza kwamba Ray ana mipango mingi sana na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vitu vingi WCB.
Yeah.
Kwa kuna story hapa katikati ya Ray kunyang'anywa gari yake aina ya Prado ambayo ilikuwa inasemekana kwamba amenyang'anywa kwa sababu ya pesa ambayo alikuwa anadaiwa hakuweza kumaliza, na kwa kipindi hicho alikuwa anatumia gari yake nyingine ambayo ni Alphard. So maneno yakawa mengi sana mitandaoni kwamba okay, Rayvanny amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao unasema na mipango mikubwa, anaingiza pesa nyingi sana kwenye upande wa digital platforms. Imekuwaje Ray anyang'anywe gari kwa sababu ya pesa ambayo amekuwa anadaiwa?
Mimi nafikiri ni story tu ambazo ziko mtandaoni. Nitakwambia kitu kimoja. Ili Rayvanny kunyang'anywa gari kwa Rayvanny, tafsiri yake ni kunyang'anywa gari kwa Diamond. Kwa tafsiri ya kwanza. Kwa hiyo mnyang'anye Ray gari, tafsiri yake ni kwamba mimi nimeridhika, Salama ameridhika, Tale ameridhika, yani sisi wote tukwame hapo sasa. Na maana kama kashindwa. Ray ni msanii ambaye ukinitoa mimi Wasafi anafuatia kuingiza revenue nyingi sana. Ile siku ambayo imetoka kutangazwa mirabaa, Rayvanny siku ile nyuma yake kaingiza mrabaa wa dola 100,000 katika nyimbo ya Mama Tetema na Maluma. Mrabaa dola 100,000.
Lakini sio kwenye mirabaa hii hapa.
Sio kwenye mirabaa, come on, mimi sasa. Sio mirabaa hii, nazungumzia mirabaa bana. Shika makini. Ina maana katoka kuingiza dola 100,000 kwa sababu inakuja na kato na change, unajua kwenye kitumwa inakuwa na kato kidogo. Inakuwa dola 99, sio na 100. Sasa hivi unajua vile. Ya Mama Tetema nyimbo ambayo imetoka kutoa juzi na Maluma. Ambayo ilivyotoka mtu mwingine anaweza akaona kama Ray katoa nyimbo kama mwehu, labda kwa nini tena Tetema?
Remix.
Ile nyimbo ndani ya mwezi tu mraba wake wa publish yake imeingia dola 100,000 mgao wake yeye, maki Maluma akachukua. Shika kwa makini. Dola 100,000 milioni 230.
Asante.
Kwa hiyo yani kusema kanyang'anywa gari kwa sababu ile dola 100,000 ananunua pado mbili pale. Na pado za kibongo bongo za kununua hata tatu. Sio kwa makini, kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
All right.